Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'izzail mushahidin, urahibu bikum fi liqa'ina al-akhar min al-liqa'at al-mubaraka insha Allah fi silsilatina manzilati shabab fi da'wa al-islamiyya. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, napenda kuchukua nafasi hii tena kuwakaribisha tukutane katika silsila ambayo tumeiamua na kuianzisha kwa anwani ya cheo cha vijana katika da'wa. Nafasi hii nafasi ambayo tumekutana baada ya kwamba mmekutana pamoja na Ustadhi Umar, Allah muhifadhi, akiwa anaeleza yale ambayo yanahusiana na janna, na mimi kwa sasa hivi tuwe pamoja tuzungumzie yale ambayo yanahusiana na moto wa Jahannam. Leo moja kwa moja tuanze na kuzungumzia adad abwabi nar, idadi ya milango ya moto. Na idadi hii Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenyewe ambaye ameitaja ndani ya Qur'an pale aliposema wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, na hakika moto wa Jahannam, moto wa Jahannam la maw'iduhum. Aya hii imekuja baada ya kuzungumzia habari za watu ambao ni waovu, na nyuma yake kumetajwa habari za watu ambao ni wema. Sasa baada ya kuzungumzia watu ambao ni waovu, ndipo kukaelezwa hali na moto namna utakavyokuwa na hali ambayo utakuwa uko nayo. Allah anasema wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, na hakika moto wa Jahannam ndiyo makao na ahadi ambayo Allah amewaahidi watu ambao ni makafiri, watu ambao ni wanafiki, watu ambao ni waovu. Allah akasema laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam laha sab'atu abwabin, uko na milango saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, na kila mlango uko na watu maalum ambao wameshatajwa na kugawanywa kwamba hao ndo watu wa kuingia katika mlango huo. Aya hizi mbili zinapatikana katika surati Al-Hijr kuanzia aya ya 43 mpaka aya ya 44. Alhamdulillah, tatosheka na hiyo aya ambayo inatueleza kuhusiana na hiyo milango ya moto. Baada ya hapa tuangalie milango hiyo ya moto, je, inakuwa katika hali gani? Je, inakuwa imefunguliwa au inakuwa iko wazi au inakuwa imefungwa? Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati Al-Humaza aya ya 8 mpaka ya 9. Allah akasema innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada, na katika qiraa fi umudin mumaddada. Kwa hiyo innaha alaihim mu'sada, kwamba milango hiyo baada ya kwamba wamerushwa ndani ya moto huo, alaihim mu'sada, milango hiyo itakuwa inafungwa kwa sababu moto utakuwa unawaka kwa ndani. Fi amadin mumaddada, katika nguzo ambazo ni ndefu tena sana, kwa sababu kama inavyofahamika ya kwamba nar, moto uko na darakati, moto uko na qaar, uko na shimo. Natakuja kuzungumzia shimo la moto liko katika hali gani. Ifahamike kwamba mtu akifika katika mlango wa moto, ina maana anaanguka ndani, anaanguka chini, na kila anavyokuwa anashuka ndivyo adhabu yake inavyokuwa inakuwa kubwa, na watu watatofautiana katika kuadhibiwa. Inafaa watu wafahamu ya kwamba kama ambavyo watu wa janna wanatofautiana katika daraja zao, pia watu wa motoni wanatofautiana katika daraka zao, wanatofautiana katika zile underground, ngazi za kushuka chini ambazo watakuwa wanaadhibiwa ndani yake. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani utaona Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiq watakuwa katika daraja chini kabisa, katika ngazi za chini kabisa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto una ngazi za kushuka chini kama ambavyo janna iko na ngazi za kupanda juu. Kwa hiyo watu wakiwa katika siku ya Kiyama, katika arasat alqiyama, moto utaletwa, tutakuja kuona moto, na moto huo watauona waja wema na waja ambao ni waovu. Kwa nini moto utaonekana hata kwa waja wema? Utaonekana kwa waja wema ili waweze kufahamu ni kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaokoa. Sababu miongoni mwa maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo ni kwamba binadamu anahitaji kuona na anapenda kuona kile ambacho ameokoka kilikuwa katika hali gani. Na si la ajabu ukaona mtu wakati anapokuwa anafukuzwa na maadui au anafukuzwa na mnyama mkali mfano simba, anakimbia na huku anaangalia nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwa anataka kuhakikisha hivi hiki ambacho amenusurika dhidi yake ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo moto wa Jahannam utaletwa, na ukiletwa watu wataweza kuona, na huo moto utakuja katika hali ambayo utaisoma sasa hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waburrizatil jahimu lilghawin, na burrizatil jahim, na utadhihirishwa na utawekwa wazi moto wa Jahannam. Aljahim ni ismu min asma'i annar, jina miongoni mwa majina ya moto. Lilghawin, kwa watu waovu. Surati Shuara aya 91. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Fajr kuanzia aya 21 mpaka aya ya 23, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Kalla, tambueni, kalla si vinginevyo, kiyama kitasimama wakati ambapo idha dukkatil ardu dakkan dakka, wakati ardhi itakapopondwa mpondo wa ajabu kabisa, ardhi itakapopasuliwa kupasuliwa kwa kisawasawa. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Allah, atakuja Mola wako, wal malaika, na malaika. Allah akasema wal malak, na malaika, saffan saffa, watakuja wamejipanga katika line, malaika wanakuja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, saffan saffa, malaika wakiwa wamejipanga katika line, kwa sura ya heshima, kwa sura ya taadhim ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema wajia yauma idhin bi jahannam, na siku hiyo ni siku ambako kutaletwa moto wa Jahannam. Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Allah anasema yauma idhin yatadhakkaru linsan, siku hiyo ndio siku ambayo yatadhakkaru linsan, mwanadamu atakuja kukumbuka. Anakumbuka nini? Anakumbuka martakaba min as-sayyiati, maovu na maasia ambayo ameyatenda, wama taraka min alhasanat, na mema ambayo ameyaacha, wama faraka min alikhwani, na wale ambao aliwatenga katika ndugu zake ambao ni waheri, wama sahaba min ashayatin, na wale watu waovu ambao alisuhubiana nao ambao wamemghuri na kumpoteza mpaka akawa ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Wa anna lahu dhikra, na ukumbusho wa siku hiyo utakuwa unamfaa nini tena? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yu'ta bi jahannama, utaletwa moto wa Jahannam, yaumaidhin, siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, laha 70,000 zimamin, moto huu wa Jahannam utakuwa umefungwa na minyororo 70,000, 70,000, 70,000 zimam, na minyororo 70,000. Maa kulli zimamin, na kila mnyororo mmoja, kila mkanda mmoja huo ambao umefunga moto wa Jahannam, 70,000 malakin, utakuwa uko pamoja na malaika 70,000. Kwa hiyo ni 70,000 kwa 70,000. Moja katika minyororo, moja katika mnyororo huo utakuwa umeshikwa na malaika 70,000. Sasa wewe, hiyo ni kazi umepewa mpenzi mtazamaji, ukae ufikirie hao watakuwa ni malaika wangapi, na hapo ndo utajua ya kwamba hao ni malaika tu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua wafanye kazi tu ya kubeba na kuburuza na kuvuta moto wa Jahannam. Ina maana bado kuna malaika wengine ambao wanafanya kazi nyingine, na hapa ndo utafahamu ya kwamba malaika ni wengi zaidi ya wanadamu, viumbe tena wa ajabu ambao amewaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umbile ambalo ni la ajabu, lakini ni wengi kwa idadi ambayo la ya'lamuha illa Allah, idadi ambayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa a'lamu hum, na yeye ndiye ambaye anawajua zaidi na zaidi. Akasema maa kulli zimamin 70,000 malak, Na kila mnyororo utakuwa na malaika 70,000 yajurunaha, wakiwa wanauvuta na kuburuza moto wa Jahannam. Hadithi ameipokea al-Imam Muslim. Huu moto wa Jahannam baada ya kuletwa ukawekwa sehemu ambako umeletwa, hiyo itakuwa ni aradh, ni kuletwa tu watu wauone. Lakini tambua kwamba moto utakuwa na sehemu yake ambayo ni sehemu ya kukaa rasmi, sehemu ya kukaa rasmi, na hapo ndipo watu watakuwa wakiingia ndani ya moto kupitia sehemu hiyo ambayo itasoma ikiitwa ni wurudi nari wa awwalu man ya'bur as-sirat, kuingia ndani ya moto na nani wa kwanza ambaye atapita katika sirat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Surati Maryam kuanzia aya ya 71 mpaka aya ya 72. Allah anasema wa in minkum, in maulama wanasema in ina maana ya ma ambayo ni ma nafia. In minkum ay wa ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu, sawasawa ni waumini au ni makafiri. Wa in minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi wanadamu, illa wariduha, isipokuwa atapita ile sehemu ambako kutakuwa na moto. Sasa hapa ndio muda mwingine watu ambao hawataki kuijua haki, ima kwa sababu ya kejeli au kwa sababu ya inadi, huwa wanatatizika wakisikia kwamba kila mtu atapita sehemu ambako kuna moto wa Jahannam, lakini wanasahau ya kwamba alwurud sio addukhuli, warada sio dakhala, kupita sio kuingia. Yawezekana hata wewe ukapita sehemu kuna tanuru, yawezekana hata wewe ukapita sehemu kuna nyumba inachomeka, yawezekana hata wewe ukapita katika juu ya bahari ili hali hujawahi kugusa maji ya bahari hiyo. Kwa hiyo watu watapita juu ya moto wa Jahannam, na hapo juu ya moto wa Jahannam ndiko kutakuwa na sirati kama tutakavyokuja kusoma hapo chini. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atapita sehemu ya moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo ni hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashaipitisha. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim ndani ya moto huo jithiya, wakiwa wanachomeka, wakiwa wameporomoka ndani ya moto, wakiwa wamepiga magoti, wanaendelea kuchomeka ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inafaa mtu afahamu, na adilla ziko nyingi za kuonyesha kwamba warada au alwurud sio addukhuli. Aya ziko nyingi ndani ya Qur'an, tutosheke na aya moja. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kisa cha Musa anasema, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun. Musa alipopita katika maji ya Madian, kwani Musa aliingia ndani ya maji haya? Mbona Allah ametumia warada maa Madyana? Kwa hiyo inafaa watu wasome na wakusudie kutafuta haki, wataweza kuipata. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anna nasan qalu, kwamba watu walisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, hal nara rabbana yauma alqiyama, je, tutamuona mola wetu siku ya Kiyama? Hiyo hadithi ni hadithi ndefu. Wafihi, kwa hiyo kwa sababu hatuzungumzii suala la kumuona Allah, kuna masala twazungumzia maalum yanahusiana na moto. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, wayudhrabu siratu, na kutawekwa sirat, sirat ambayo ni jisr ala matni jahannam. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina dhaharai jahannama, na hiyo njia ya sirat itawekwa juu ya mgongo wa moto wa jahannam. Fa akunu ana, nitakuwa mimi, wa ummati, na umma wangu, awwala man yujizu, ni watu wa kwanza ambao watavuka juu ya sirat, watu wa kwanza wa kuvuka juu ya sirat. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tukiwa tunazungumzia masala ya moto wa jahannam, inafaa tufahamu ya kwamba lengo kuu sio labda kuwaogopesha watu tu, bali ni kuwajenga imani, kwa sababu imani, miongoni mwa alama ya imani ni alkhauf, na alkhauf ni bawa moja kama mabawa mawili ya ndege. Ndege hawezi kupaa kwa bawa moja. Kuna bawa linaitwa khauf na kuna bawa linaitwa raja. Raja ndiye ambaye anaizungumzia Ustadhi Umar, na alkhauf ni ubao mwingine ambao nauzungumzia mimi ambao unahusiana na moto wa jahannam. Kwa hiyo watairu yatiru baina janahaini, na ndege huwa anapaa kupitia mbawa zake mbili. Ukiwa na ubawa mmoja huwezi ukapaa, Na ukiwa na ubawa mwingine wa rajaa peke yake huwezi ukapaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutakutana tena katika kipindi kingine cha pili tukieleza kuhusiana na habari za moto wa Jahannam. As'alullah at-tawfiqa wal afiya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.